Habari binti.
Salama.
Nimekuita usiku huu na mazungumzo kidogo na wewe.
Mazungumzo gani?
Sawa. Nina muda huwa niko maeneo haya na naangalia pia kazi ambazo unazifanya na wengine pia. Hivyo basi nikatamani kuweza kuzungumza na wewe niweze kujua nini sababu ya wewe kufanya kazi hii au kipi kilipelekea mpaka wewe ukaamua kufanya hii kazi.
Sababu nilikuwa naishi na dada yangu.
Ndio.
Dada yangu hatukuelewana.
Ndio.
Pana vitu tu hatuelewani, unajua vitu vya familia sio mpaka uyaseme yote.
Mlipishana maneno na dada yako na ndio sababu ya wewe kuanza kufanya kazi hii.
Ndio.
Sawa. Pole sana.
Nishapoa.
Inaonekana hapa kwenye ngozi yako inaonyesha kuwa sio Mtanzania.
Mimi sio Mtanzania.
Wewe ni wa wapi?
Mimi ni wa Kigoma.
Kigoma ni Tanzania, labda mpakani labda, si ndio?
Kwa ajili Kigoma pamoja na Dar sio tofauti. Nikwambie tofauti gani? Sisi kule karibu yetu si pana ingine nchi Burundi, tunajichanga kwa Waburundi wanakuja pale Kigoma, wanahamia pale Kigoma, na sisi tunaanza kutoka pale tunaenda kuhamia Burundi. Ndio maana Kiswahili chetu sana sana tunapenda kuongea Kiha.
Nadhani inawezekana ikawa saa mzuri muda huu au nafasi nzuri ya wewe kusaidika. Nimetamani nikusaidie uondokane katika kazi hii kama itakupendeza.
Kweli sitaki kurudi kwenye majanga tena. Haya yenyewe ni kuwemo yananishinda.
Hapana, sidhani kama kuna nafasi ya kufikiria, kwa sababu hata mimi nimeamua kukusaidia kwa sababu naona situation ya hapa mnayofanya kazi yenu mnazofanya ambayo kwangu inaniumiza. Siwezi zungumza mengine mangapi yananiumiza kuhusu hii motion, no. Ya nimeamua tu kukupa nafasi ya wewe kukusaidia. Hivyo ni wakati wa maamuzi, kama itakupendeza basi kubali nikusaidie, na kama ikupendezi basi mimi inawezekana usinione tena muda mwingine.
Kweli? Nakubali.
Okay, nafurahi kusikia hivyo. Basi nikuache wewe na usiku mwema. Hapa nasafiri kidogo, nadhani siku chache za mbele nitarejea. Nitakapokuja, nitakuja kwa ajili yako ili niweze kukutoa katika mazingira haya unayofanya kazi, sawa eh?
Sawa.
Haya, ubaki salama. Okay.
Wewe.
Nini?
Turudi, Machela amenicheza.
Yaani jamani, mijitu mingine inakera kama nini. Yaani tushaondoka vizuri kabisa. Njia ya kutoroka ndo hii, alafu wewe sasa hivi unaniambia turudi. Wewe mbona una akili wewe?
Wewe turudi.
Ah.
Wewe turudi, tutaondoka siku nyingine.
Ah. Wewe sijui ukoje. Wewe ni muoga, lakini ningekuwa peke yangu sasa hivi ningekuwa mbali tayari.
Wewe turudi.
Yaani unajivutavuta sijui umelogwa wewe. Kwa hiyo unafurahia yale mateso tunayoyapitia pale.
Wewe turudi.
Ah, yaani ni
Dada Salma. Abe. Mama alikuachia.
We koma, hajaniachia hela.
Vipi?
Safi.
Habari?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Namtafuta mdogo wangu anaitwa Aisha.
Aisha ndo yukoje?
Ndiyo. Yaani kabinti vi kafupi, keusi, kanapenda kuvaa hijabu, hata Kiswahili akajui vizuri.
Changamsheni. Kule wateja wameanza kukaa, nyinyi bado mpo ndani. Naomba mchangamshe, changamsheni. Changamsheni jamani. Vipi kwa kuvaa hivyo? Nywele iko wapi?
Nimesahau.
Ndio utakuwa unafanya usafi leo shoga yangu. Nakula kukuhusu.
Aisha,
Yaani ndo nimekatoa kijijini.
we ni nani yake kwani?
Mi dada yake.
Na una muda gani tangu anze kumtafuta?
Yaani nina wiki 2 mdogo wangu.
Ngoja tu nikwambie.
Niambie tu mdogo wangu.
Aisha yupo sehemu fulani hivi, kuna baa inaitwa Mimi's.
Eh?
Ndiyo, na anafanya kazi ya kujiuza.
Sema kweli.
Ndo hivyo, anafanya kazi ya kujiuza.
Kwa nitampata wapi?
Itabidi uende hapo nilipokuelekeza ukamtafute.
Sawa. Asante mdogo wangu, nashukuru sana. Asante.
Mjomba.
Salama mjomba.
Safi mjomba, shikamoo.
Mara habari vipi?
Safi mjomba wangu, vipi?
Safi, jambo kabisa.
Ah, mimi si jambo, sijui wewe huko.
Ah, alhamdulillah bwana.
Ah, napita pita huko naita nyumbani, mjomba, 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 nikasema ngojea huyu atakuwa huku bondeni huku. Ah, ndio maana nikaja hapa mjomba wangu.
Basi bwana. Ah, mimi tena sisikii tena huko, niko busy tena nafanya utaratibu wa maeneo yetu, si unajua tena.
Eh.
Niko busy tena angalia maeneo tena haya. Ndo wajibu wetu tu wa nyumbani tena sasa hivi.
Ah, kweli unaona kidogo mandhari mvua zimerudi rudi kidogo, naona mjomba wangu. Nao unapenda sana kucheza na shambani.
Kama unavyojua mjomba wangu.
Ila mjomba, kweli Brother Stino umemtumia picha?
Nimemtumia siku zile tulikopo wote mjomba. Ukaenda kuchukua simu kubwa, tukamtumia picha. Akasema yeye atazifanyia kazi, hamna tabu, picha tumezituma na swala hilo alifanyia kazi.
Sasa basi nipo huko njiani huko sasa nakuja na hasira nikasema huyu brother anazingua. Maana haiwezekani kama kweli mjomba wewe umempa zile picha umemtumia. Haiwezekani hadi sasa hivi dada haonekani nyumbani.
Ah, sikiliza. Ili swala tulifanyie pupa sana mjomba wangu eh. Picha nimemtumia naye pia ili swala alifanyia kazi kwa sababu si tupo huku, yeye yupo kule. Na ili swala vile vile kwamba ajui ndio tumemtumia picha, atafanya utaratibu huo mjomba wangu, sio na wasiwasi. Mwenyezi Mungu atafanya wepesi wake, basi itawezekana.
Ah, mimi naumia sana mjomba kuhusu hilo swala.
Sikiliza mjomba eh? Usiumie. Na pia kuumia sio wewe peke yako, hata mie pia naumia. Kwa sababu wewe unaumia mdogo wako, na mie pia naumia mwanangu, na yeye pia kule vile vile analifanyia kazi, anaumia vile vile kwamba ni dada yake. Kwa maana hiyo wote tuna hofu katika juu ya hili swala, hadi hapo atakapopatikana ndio hofu zetu sisi zitakwisha.
Ah, basi sawa mjomba wangu, maana nimekuja kwa namlaumu sana blaza. Nipo njiani lakini namlaumu. Kwa nini huyu blaza anafanya hivi wakati yupo mjini?
Hakuna, hapana, hakuna muda wa kulaumiana. Yule ajui, sisi tumempelekea taarifa, inabidi atufanyie kazi.
Basi sawa mjomba, mimi nimekuelewa.
Ehe.
Sema nimepita pita hapa nilikuwepo nakupa hizo habari.
Ah, hamna taabu mjomba wangu, usichoke.
Ah, sawa mjomba.
Yaani cha msingi kuomba Mungu utatufanyia wepesi mjomba wangu.
Ah, sawa mjomba wangu.
Bwana mimi ngoja niendelee na utaratibu wangu wa kazi bwana mjomba.
Ah, usijali mjomba.
Ah, unajua tena mkwe wenyewe tena hayupo sasa hivi hapa kakimbia. Basi madala yenyewe tena amebakia vidaka.
Haya bwana mjomba.
Wadogo zangu mnajisikiaje? Eh? Yaani leo mmenifurahisha. Yaani mmenifurahisha. Hebu gonga cheers kwanza. Tujipongeze maana sasa mnabidi muongeze juhudi. Sawa, maokoto yaongezeke. Shaelewa. Kuna kuvaa mjue. Si mnaona sasa hivi mnavyopendeza. Wakija mwachangamkie. Mnaelewa? Akija unajishebedua pale una shaelewa. Ehe. Kwa ndio hivyo wadogo zangu, mchangamke. Yaani mchangamke. Ongeze bia. Tunywe, tunywe leo, yani atunywe tulewe.
Nimekwambia mimi nataka kuondoka.
Unataka kuondoka?
Ndiyo, mimi nataka kuondoka.
Unadhani kuondoka hapa ni rahisi kama unavyofikiria wewe? Hapa huwezi kwenda popote. Yaani utatumika hapa na bosi mpaka uzeeke.
Mimi nimechoka, kazi mnanipa ngumu. Mimi siwezi kufanya kazi kama hizi, mnaninyanyasa. Mimi nataka kuondoka bwana.
Sawa, nisikilize. Wewe si unataka kuondoka, upo serious? Sasa nifuate mimi, nisikilize mimi.
Ndiyo, mimi nataka niondoke bwana. Ah.
Afu mimi ndo najua jinsi gani ya kukutorosha wewe uondoke, lakini sio wewe mwenyewe kuondoka hapa hapa. Hiyo swala haitowezekana kabisa.
Sasa wewe naona yani wewe unafurahia yani hii hali ambayo mimi napitia. Mimi nimechoka bwana. Nataka nirudi zangu kwetu. Mimi sijazaliwa ili nije niteseke. Naomba ufanye ufanyavyo, hakikisha mimi naondoka.
Wewe usijali. Kwa wakati huu wewe tulia, na sasa hivi ni muda huu umekaribia, bosi anafika kule. Acha mimi niende kule kwanza, wewe endelea kufanya shughuli zako ndogo ndogo, alafu nitafute. Umeelewa?
Heshima yako mkuu. Hivi huyu mtoto ananitaka nini?